Habari mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu ya Lazaro Samwel. Ningependa kukaribisha tena katika mafunzo yetu haya mapya ya kwenye YouTube channel yetu ya Lazaro Samwel, na ningependa kuambia kwamba kama wewe ni mgeni katika YouTube channel yetu, naomba uweze kuchukua muda wako uweze kusubscribe katika channel yetu kusudi uweze kuendelea kupata mafunzo ambayo tunaweka kila siku. Lakini cha msingi zaidi ningependa nikuombe kwamba share na wenzako, share na marafiki zako, share na ndugu zako ambao ungependa na wenyewe pia waweze kufaidika na mafunzo haya ambayo tunayo katika YouTube channel yetu ya Lazaro Samwel. Na katika siku ya leo kuna moja kati ya swala ambalo nimekuwa nikiulizwa na watu wengi sana kwamba kuna manufaa gani ya mtu kuweza kusoma vitabu. Sasa nikasema hebu nichukue leo muda niweze kutengenezea video hii ambayo itakufundisha kuna umuhimu gani wa kuweza kusoma vitabu, kwa sababu watu wengi wanasoma vitabu na inawezekana wengine pia wanaona mabadiliko kutokana na usomaji wa vitabu, na kuna wengine pia inawezekana ikawa ni vigumu kuweza kuona mabadiliko katika usomaji wa vitabu, lakini mwisho wa siku kuna umuhimu wa kuweza kusoma vitabu katika maisha yako. Na leo hii lengo la video hii ni kuweza kusaidia, kuweza kuelimisha ni kwamba ni faida gani ambazo mtu unaweza kuzipata katika usomaji wa vitabu. Cha msingi sana sana ningependa uweze kupitia na video zingine ambazo nishazoea katika YouTube channel hii. Kuna video ambazo nishazitengeneza na zinahusiana na namna kusaidia kuweza kujenga tabia kuweza kusoma vitabu, lakini vile vile nishatengeneza video ambayo inahusiana na ni vitu gani ambavyo utaweza kuvizingatia katika usomaji wa vitabu. Point ya kwanza kabisa muhimu ambayo ningependa niweze kuzungumza na wewe ni kwamba kuna faida kubwa sana katika usomaji wa vitabu. Hiko ni cha kwanza, kuna faida kubwa sana. Lakini faida mojawapo ya usomaji wa vitabu ni cha kwanza, inakufanya uweze kuwa na utambuzi binafsi. Unaposoma vitabu, cha kwanza inakufungua kuweza kujua dunia yako, kwa sababu kila mmoja ana ulimwengu wake. Lakini usomaji wa vitabu unakusaidia kuweza kuelewa mwenyewe maisha yako jinsi yalivyo, yanakusaidia kuweza kuelewa mwenyewe ndani yako jinsi ulivyo. Inakusaidia kuweza kujielewa kwamba ni upo wapi, upo vizuri katika maeneo gani katika maisha yako. Kwa hiyo ile usomaji wa vitabu inakusaidia kuweza kufunguka na kujua kwamba dunia yako iko katika upande gani. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, vitabu vinakusaidia kuweza kupata maarifa. Vinakusaidia kuweza kupata maarifa mbalimbali, na kupata maarifa ina maana ni kuweza kusaidia kuweza kuondokana na ujinga. Ujinga sio tusi. Inawezekana mtu mwingine akawa anafikiria kwamba mtu anavyoamba kwamba ni mjinga ni tusi, lakini ujinga sio tusi. Ujinga ni kutokujua jambo fulani. Sasa kuna vitu vingi sana katika maisha yetu ambavyo unaweza kukuta kwamba mtu unashindwa kuweza kufanya kwa usahihi kwa sababu una ujinga ndani yake. Usomaji wa vitabu unakusaidia kuweza kupatia maarifa na taarifa ambazo zitakusaidia kuweza kuondoa ujinga wa jambo fulani ambalo unaona kabisa unalo katika maisha yako. Kwa sababu inawezekana labda mtu anataka kuweza kubase katika masuala ya kilimo, unataka kubase katika masuala ya motivation speaker, masuala ya uandishi, lakini hauna maarifa ambayo yanahusiana na zile sekta. Ili uweze kujua vizuri zaidi, ni lazima uweze kusoma vitabu kusudi uweze kuelewa yale maeneo vizuri na uweze ukajua kwamba utaingiaje sokoni katika uandishi wako wa vitabu au katika sekta yote ile ambayo unataka kuweza kuingia. Kwa hiyo usomaji wa vitabu unakupatia maarifa na taarifa sahihi ambazo zitakusaidia katika sehemu ambayo unataka kuweza kuondoa ujinga. Faida tatu ya usomaji wa vitabu, usomaji wa vitabu vile vile unakusaidia kuweza kutengeneza kuweza kujua marafiki, aina sahihi ya marafiki. Usomaji wa vitabu unakusaidia kuweza kufanya kila kuweza kuwa na uwezo wa kupembua vitu. Kwa sababu kushindwa kuweza kupembua kitu fulani ina maana haujui faida ya hasara ya kitu chenyewe. Lakini unapotambua faida na hasara ya jambo fulani kwa maarifa ambayo umeweza kuyapata, ni rahisi sana kuweza kupembua vitu katika maisha yako. Hasa inawezekana katika maarifa, inawezekana katika fursa ambazo unakutana nazo, au katika situation yoyote ile katika maisha yako. Kwa hiyo unapokuwa na usomaji wa vitabu, inaweza kusaidia kila kuweza kuwa na upembuzi sahihi wa vitu vinavyokuja mbele yako. Inakusaidia kuweza kuelewa jambo hili ni sahihi au sio sahihi katika maisha yako. Na wengi ambao wanasoma vitabu jambo hili nadhani wana ushahidi wake na wameona matokeo yake katika maisha yao. Faida nne ni ipi katika usomaji wa vitabu? Faida ya nne, usomaji wa vitabu vile vile ni unakusaidia kuweza kutengeneza image fulani ya kitofauti katika maisha yako, hasa katika kujenga hoja. Unaposoma vitabu nilikwambia kwamba unapata maarifa na taarifa sahihi. Lakini usomaji wa vitabu pia unakusaidia kuweza kutengeneza image fulani katika ujengaji wa hoja. Kuna watu wengine ambao wakipewa nafasi ya kuweza kuongea unakuta kwamba wanashindwa kuweza kuongea kitu ambacho kitajenga image yao sahihi, kwa sababu unakuta hawana cha kuweza kuzungumza au hoja zao hazijashiba katika zile topic ambazo wanachangia. Usomaji wa vitabu unavyokupa taarifa na maarifa unakusaidia kwamba hoja zako zinakuwa na nguvu, lakini inakusaidia pia kuweza kujenga image fulani katika jamii yako. Kwa hiyo kuna umuhimu kubwa sana kusoma vitabu Uweze kujenga image yako kutokana na hoja ambazo unazijenga katika mada tofauti au katika uchangiaji katika sehemu fulani ambayo unaweza kukuta kwamba umealikwa kwenda kuchangia. Inakusaidia kutengeneza image nzuri kutokana na hoja ambayo unaijenga, kwa sababu kuna watu wengine ambao watakutafsiri kutokana na vitu ambavyo unaviongea. Sio tu kwamba kutenda watu wajenga image yako, lakini pia hata kwenye kuongea hoja zako jinsi unavyozijenga unatengeneza image fulani ya watu kuhusu wewe katika jamii yako. Kwa hizi ni faida nne ambazo nimeweza kutaja katika sura katika video hii, na ningependa kujua kutoka kwako kwamba ni faida gani zingine ambazo unadhani zipo katika usomaji wa vitabu. Wewe ambaye ni msomaji wa vitabu au inawezekana ni umeanza karibuni kusoma vitabu, hebu naomba uweze kuniambia ni faida gani zingine katika usomaji wa vitabu. Ulikuwa na mimi Lazaro Samwel katika video ya leo. Naomba kutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana.